Serikali inalenga kuwaongeza mamlaka machifu kwa kuwapa maafisa wa polisi watano kila mmoja katika mpango wa kuwawezesha maafisa hao wa serikali kufanya kazi yao. Hii ni kulingana na waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki. Akizungumza baada ya kuzuru ofisi ya chifu wa Mtwapa, Waziri Kindiki ametangaza kwamba kuanzia Januari mosi mwaka ujao, serikali itaanza kutekeleza mpango huo wa kuwasambaza maafisa hao katika ofisi za machifu.
We are working towards reorganizing ourselves between the GAO officers and the police to ensure, as it was before, that every chief has police officers attached to them to enable them be able to enforce law and order. At the moment, all the police are at the police station, and we are working between the police and the NGAO to make sure that we harmonize that. I am therefore directing the State Department for Interior to work towards a process of enabling every chief to have security at their disposal, to enhance security at chiefs' offices, but also to assist the chiefs in enforcing law and order.
Huku akikiri kwamba hatua hii inawapa nguvu nyingi machifu, alikanusha madai ya kwamba hii ni njama ya kuregesha taifa la Kenya katika siku za enzi ya Nyayo ambapo machifu walikuwa na nguvu, akisema maafisa wa polisi wanaketi tu katika vituo vyao.
Lazima awe na nguvu, na hii nguvu ni nguvu ya serikali na nguvu ya kisheria, sio nguvu ya ambayo ni nguvu kinyume ya sheria. Ni vizuri chief wawe na nguvu ili mambo ya usalama waunge mkono ile kazi inafanywa katika sekta ya usalama. Na chief akiwa na nguvu ni nguvu ya kutumia kuhudumia mwananchi. Umesikia ya kwamba serikali imesema haitaki machifu kuhusika katika maneno ya siasa ama maneno ambayo hayahusiani na kazi yao. Nimetaja mifano ya kazi ambazo chief anatakikana afanye. Na kwa hiyo maneno, kwa hiyo mambo ya kazi ya chief, siasa haiko hapo, uhalifu haiko hapo. Kwa hivyo hii nguvu ya chief sio kama nguvu ya zamani. Chief wa zamani walikuwa wanapiga watu kiholela. Zimu wa zamani wakati ule walikuwa wanachukua mali ya wananchi kwa sababu wako na nguvu. Hii nguvu ya chief ni ya kushika watu ambao wanauzia watoto wetu mihadarati, ni ya kushika watu ambao wanavunja manyumba ya watu. Na kama chief hana askari atasaidiaje? Na chief ndio yako karibu na mwananchi.
Pia Waziri Kindiki amedokeza kwamba serikali ipo makini kuimarisha mazingira ya maafisa wa serikali, akiongeza kuwa ipo haja kuimarisha mazingira yao ya kazi ili kuwafanya wawe na ufanisi katika utendakazi.
The decision will be made, but at the moment we believe that a chief should have at least 5 police officers so that at every given time he has at his disposal a few officers who can assist him in enforcing the law. But 5 is a good number for a start. We are also grappling with other security challenges which are unique in nature. So this conversation will be going on, but to answer your question, perhaps 5 officers per chief should be the deployment, subject to the adjustment that we want to make to ensure that we also have our police deployed to critical issues of maintenance of national security.
Pia akazungumzia mpango wa kuboresha mpango wa nyumba kumi.
We are expecting to announce certain policy measures in terms of how we want our chiefs to serve the public. And starting 1st of December, we want to ensure that chiefs, every chief has a service charter which is prominently displayed for those who come to seek services in the office to see.
Serikali itatangaza mikakati mapya ya kuimarisha usafiri wa machifu pamoja na manaibu wao. Samson Jura nikiripotia runinga Ebru, Nairobi.